Na mtazamaji, baada ya pumziko hilo narejea na nasema asante iwapo ndo unafungulia kiwambo chako cha Nyota kwa mara ya kwanza kabisa. Ni muda mzuri ambao mimi nakufahamisha Nyota Wikendi awamu ya saa 3 usiku. Tayari dakika zinamegeka hizo, nikichungulia ni 25 saa 3 usiku majira ya Afrika ya Mashariki. Kwenye taarifa nyingine moja kwa moja na kuelekeza hadi kaunti ya Busia. Familia moja kutoka kijiji cha Mang'ong'o, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, inapitia masaibu si haba, hali ya watoto wao 4 kati ya watoto 9 kukumbwa na matatizo ya kutoona, kutosikia na hata kushindwa kuongea.
Kulingana na Bi Margaret Nabwire, mama ya watoto 9, wote walizaliwa wakiwa sawa japo wanne kati yao wakiwemo wa miaka 17. Kulingana na Bi Margaret Nabwire, mama ya watoto 9, wote walizaliwa wakiwa sawa japo wanne kati yao wakiwemo wa miaka 17, miaka 16, miaka 12 na 10 mtawalia, wakaibuka na matatizo ya kushindwa kuongea, kusikia na kuona, hali ambayo imesalia kuwa fumbo kwake. Akiongea na kituo hiki nyumbani kwake, Nabwire amesema kuwa hali ya watoto hao ni mzigo mkubwa zaidi kwa kuwa analazimika kusalia nyumbani kila wakati ili kuwashughulikia, ikiwemo kuwaibika akiwaogesha wale wa umri mkubwa.
Nimezaa watoto 9, wanne ndio wako na shida. Shida yao ni macho, wengine masikio. Hao watoto hawajielewi chochote chochote. Hata ukimtuma kitu hawezi kukuletea. Unafikiri anaona lakini haoni, ni macho tu hiyo hivyo.
Nabwire amesema kwa juhudi zake za kutafuta matibabu kwa watoto hao zimegonga mwamba kila wakati kutokana na ukosefu wa fedha.
Nimetembea kwenye hospitali, nikafika Sabatia, nikaambiwa nataka 4,000 ndio nifanye nini? 40,000 ndio nifanye nini? Ndio nitibu wao watoto. Pata.
Mbali na hayo, familia hiyo inakabiliwa na masaibu ya uchochole, ikizingatiwa kwa babake watoto hao ambaye ni fundi wa kushona viatu hana mapato ya kutosheleza mahitaji.
Kukula ni shida, mavazi ndio hayo ni shida, ni kuhangaika tu. Ndio nipate, labda nikitaka kupata pesa niende nifanye huko Ganda, ndio nipate pesa nikule. Ni hao watoto ndio hayo tu naishi maisha yangu, imekuwa maisha magumu.
Kwa sasa wanatoa wito kwa hisani kuingilia kati na kuwawezesha kushughulikia matibabu ya watoto hao.
Serikali wanisaidie na mashirika kwa ajili ndio nipate pesa za kuwalisha ngao kwa kununua uniform kuwapeleka kwenye katika shule. Kwa ajili ninaomba tu serikali wanisaidie na mashirika pia inisaidie kama inaweza kunisaidia kwa hawa watoto.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala, na tunawatakia kila la heri na kwa hisani kujitokeza na kuwafanga la kuifaa familia kunradhi. Samahani mtazamaji, na kuelekeza eneo